Ni dhahiri kuwa mahala popote ambapo mabaraza haya yanathaminiwa na kufanya kazi ipasavyo, migogoro kati ya management na watumishi haiwezi kutokea. Aidha, taasisi ambazo ushiriki wa baraza katika mipango na masuala mbalimbali haupewi kipaumbele, migogoro mahala pa kazi hutokea, hali inayopelekea kudhoofisha ari na morali ya watumishi katika kutekeleza majukumu yao. Ni matumaini yangu kuwa management ya wafanyakazi wote mtaendelea kushirikiana kwa pamoja ili kuleta ufanisi ndani ya Baraza la Taifa la Ujenzi. Tunatambua kwamba moja ya jambo kubwa sana kazi ya Baraza la Wafanyakazi ni kuishauri management kwa mambo yote yanayohusiana na taasisi, lakini pia inaleta utulivu katika taasisi. Baraza inaleta utulivu katika taasisi kwa sababu inashiriki pia kutatua migogoro ambayo inaweza kujitokeza katika taasisi, ikiwa ni kati ya watumishi pengine na management ama hata watumishi kwa watumishi. Lakini pia baraza kwa kuwa linakuwa linashirikishwa na management kwenye masuala mengi ya kitaasisi ikiwepo ya budget, kwa kunakuwa na uwazi, ile transparency. Na moja ya kitu ambacho kinaleta changamoto katika taasisi zetu ni pale ambapo hakuna uwazi. Kwa hiyo watu wanafikiria ya kwao, pengine sio, lakini tukiwa wote tuko kwenye ukurasa mmoja ambao na hakika management itafanya hivyo kwa sababu tumekuwa na chombo sahihi, hakutakuwa tena na changamoto hiyo ya usiri, kwa sababu mambo yote yanakuwa hadharani, kwa sababu management lazima ipeleke bajeti yao mbele ya baraza na wao waweze kuipitia. Lakini pia tunajua chombo hiki kinahusika sana na masuala ya usuluhishi. Chombo hiki pia moja ya kazi yake muhimu sana, na nadhani ndio ilikuwa chimbuko lake, ilikuwa ni kupambania maslahi bora ya watumishi, kupigania maslahi ya watumishi. Kwa hiyo hilo pia ni jambo ambalo pale maslahi ni pale ambapo pengine haki inaonekana haitendeki mahala pa kazi. Pengine mnaweza msione sana kwa sababu taasisi sio kubwa ama haioperate sehemu kubwa, lakini ziko taasisi ambazo zinaoperate nchi nzima. Kwa hiyo ukiwa Dodoma ni ngumu kujua kama una taasisi pengine iko Mtwara, taasisi iko Bukoba, huko wapi, nini kinaendelea kule. Lakini kupitia mabaraza haya ndio maana yanakuwepo, ambao inakuwa ni sauti ya wafanyakazi wa maeneo hayo. Kwa tuna hakika kwa kuwa na chombo hiki, haki mahala pa kazi itapatikana. Lakini pia tuwe na tahadhari, tusije tukafika mahali pengine imetokea mabaraza badala ya kusimamia haki na kuhakikisha taasisi inasonga mbele, mengine yamekuwa sasa chanzo cha kuleta shida, kwa sababu imefika mahali kwa kuwa wanatetea wafanyakazi, kwa hiyo wanatetea hata maovu. Kwa tusifike mahali kama mtumishi amefanya kitu ambacho hakikubaliki, tusiwe na nafasi ya kumtetea, kwa sababu tukimtetea tunafuga ubovu katika taasisi na tunavunja moyo wale ambao wako tayari kuifanya taasisi isogee mbele. Kwa kumekuwa na baadhi ya mabaraza ambayo yanaweza yakakokas kutetea tu maovu ama kumtetea mtu ambaye pengine hawajibiki. Nadhani hilo tutakuwa hatuitendei haki taasisi yetu. Lakini tukumbuke kwamba kwa kuaminiwa na wafanyakazi wenzetu, basi baraza la wafanyakazi ndiyo sauti ya wafanyakazi wote ambao wameamini. Kwa hiyo nyinyi ndio sauti ya hao wafanyakazi. Pia kupitia mkutano huu nawakumbusha watumishi wote wa Wizara ya Ujenzi na taasisi zilizo chini yake kushiriki kikamilifu kwenye zoezi la kupiga kura ifikapo tarehe 27 Novemba 2024. Hii inamaanisha uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ni vyema sana tukashiriki mahali tunakoishi, kila mtu kwenye eneo lake ambalo na hakika atakuwa amejiandikisha.
Kama kuna maoni, kuna ushauri wa namna bora ya kuboresha maslahi, wa namna bora ya kuongeza tija katika kazi, basi nyinyi wajumbe ndo kazi yenu, mnakuwa link baina ya watumishi na management. Mnaleta katika baraza, yanajadiliwa, kunakuwa na maazimio, then next baraza tunapata maazimio, taasisi angalau inapoa na lile joto la taasisi linapoa, kwa sababu nyinyi ni chombo kinatumika kuunganisha maeneo mawili. Kwa hiyo ni wajibu kwenu wajumbe wote mliopata fursa, mwe wajumbe active, muhakikishe kwamba mnatekeleza na kusimamia maslahi ya watumishi wenzenu ambao wamewaamini kama sauti yao kuelekea katika management. Pia ni wajibu wa management kusikiliza ushauri na maoni yanayotolewa na hawa wawakilishi na kuyafanyia kazi na kutoa mrejesho ili kuwepo na mawasiliano kutoka kwa management kwenda kwa watumishi na mawasiliano kutoka kwa watumishi kuja kwa management katika hali kuwa ya utulivu zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu anawasisitiza management kutoa ushirikiano kwa wajumbe wa baraza ili kuijenga NCC yenye nguvu zaidi.
Kuwepo kwa baraza la wafanyakazi mahala pa kazi kama inavyofahamika kuna faida nyingi sana, kwa sababu chombo hicho licha ya kuwa mshauri wa management kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu maslahi ya wafanyakazi, linachochea kukua kwa uhusiano bora miongoni mwa wafanyakazi na viongozi wao, ushirikiano na upendo ambavyo kwa pamoja vinakuwa nyenzo muhimu ya utendaji wenye tija. Kwa sababu hiyo, NCC imejipanga kushirikiana na wajumbe wa baraza hilo kuhakikisha linakuwa la manufaa na hivyo kuleta tija kwa NCC, tasnia nzima ya ujenzi na taifa kwa ujumla wake.
Baraza la wafanyakazi kama nilivyosema litakuwa na wajumbe jumla 37 likiundwa na mimi mwenyekiti, management ya NCC, wajumbe wa halmashauri ya tawi la TUGHE NCC, wawakilishi wa wafanyakazi kutoka kila idara na vitengo, katibu wa TUGHE mkoa wa Dodoma, mjumbe wa baraza kuu serikalini kutoka TUGHE taifa na katibu na katibu msaidizi wa baraza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa mkataba, baraza la wafanyakazi litakuwa na vikao viwili kwa mwaka. Kikao kimoja kitakuwa mahususi kwa ajili ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya NCC kutoka kwa management, na kikao kingine kitakuwa kwa ajili ya kupitia mapendekezo ya bajeti ya mwaka ya taasisi. Katika vikao hivi pia hoja za wafanyakazi na masuala yote yanayohusiana na uendeshaji wa taasisi yatawasilishwa na kujadiliwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kuanzia siku ya leo tumeandaa semina ya wajumbe wa baraza juu ya wajibu wa wajumbe na majukumu yao, lakini pia tutakuwa na semina ya umuhimu wa ushirikishwaji wa wafanyakazi mahala pa kazi. Tuliona ni muhimu tuwe na semina hizi ili tunapoanza baraza letu kila mmoja awe anajua majukumu, lakini anajua umuhimu wa wafanyakazi kushirikishwa katika kufanya management ya taasisi.